Kustukia nikajikuta niko chini ya lori. Chini ya lori ilikuwa lori kubwa sana. Mimi na pikipiki tuko chini ya lori. Wakasema rudisha lori nyuma, tutoe mtu, umekanyaga mtu. Daktari akaniambia sasa kulingana na ile ugonjwa uko nayo, akaniambia unajua hii ni kansa na iko stage 2. Hiyo jambo lilinishtua sana, maana sikutegemea kitu kama hiyo.
Mtu ambaye unaombea watu, unawapatia tumaini, unawaambia mtapona, lakini wewe ugonjwa unakusonga sana. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, na Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine ambapo Mwenyezi Mungu amefanya tukaweza kujumuika kwa pamoja katika siku hii muhimu, ikiwa ni Ijumaa ya baraka, Jumanne kunradhi ya baraka. Asante sana kwa kujumuika pamoja nasi siku ya leo, ikiwa ni majira tu tukielekea majira ya saa 2 hivi, ili tukiweza kuendelea na kipindi chetu cha siku ya leo, Changamoto za Kiroho. Jina langu ni Kelvin Kariba, lakini leo sipo peke yangu, nipo na mtumishi wake Mwenyezi Mungu ambaye kwa mara ya kwanza anajiunga nasi katika runinga ya Mwangaza katika kipindi cha Changamoto za Kiroho, tukizamia simulizi yake, safari yake ya uchungaji, yale ambayo ameyaona ndani ya utumishi kwa miaka ambayo amekuwa akihudumu. Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Ehe.
Yeah.
Naam, karibu sana. Pengine tuanzie kwa jina na kanisa unalohudumu.
Mi kwa majina yangu naitwa Pastor Joseph Batia na nimetoka pande za Mai Mahiu na huduma na kanisa la Elim Hope and Victory Life Center huko Mai Mahiu nikiwa mchungaji.
Naam.
Yeah.
Naam, mchungaji, pengine ulizaliwa wapi? Tuanzie hapo.
Nilizaliwa huko Kikuyu,
Kaunti ya Kiambu.
kaunti ya Kiambu, mahali kunaitwa Kanyanjara. Alafu ndio baadaye tukahama kutoka huko, baba akanunua shamba huko Mai Mahiu, tukaweza kuhama kutoka Kanyanjara. Around 1983 ndio tulihamia Mai Mahiu kwa shamba ambalo baba alijenga. Yeye alikuwa mwalimu wa shule ya primary school, alikuwa ameajiriwa na serikali.
Naam.
Sasa ikabidi twende huko Mai Mahiu, ndio sasa nikaanza masomo yangu ya msingi nikiwa tu huko nursery, nikiwa huko Mai Mahiu. Kwa hivyo maisha yangu yote mingi nimekuwa mkaaji na pia nimelelewa Mai Mahiu, hata kusomea Mai Mahiu.
Na hata sasa uko Mai Mahiu.
Na hata sasa hii bado niko Mai Mahiu.
Pengine katika hiyo taswira ulipokuwa ungali mdogo, umelelewa na mwalimu, kwa hivyo maisha haikuwa mbaya sana.
Yeah. Maisha haikuwa baya sana sababu baba alikuwa anafanya kazi na mama alikuwa analima shamba huko. Mamio mahindi ilikuwa ni mingi wakati ule, hakukuwa na kiangazi. Kwa hivyo sijasema hatujakuwa na shida katika kulelewa. Mungu alitusaidia kwa njia hiyo.
Amen. Asante sana mchungaji. Pengine tunapoendeleza simulizi hii ama tunapoendelea kuzungumzia haya masomo, ulisoma ukamaliza kidato cha ukamaliza?
Masomo nilisoma lakini sikumalizia kidato cha 4 sababu nilipofika class 8, mamangu mzazi aliweza kuaga.
Aliaga dunia.
Aliaga dunia. Sasa ndio sikuweza kuendelea zaidi ya hapo.
Lakini baba alikuwa mwalimu.
Baba alikuwa amesha retire sasa na yeye.
Oh, alikuwa sasa na yeye pia asha retire.
Amesha retire. Sasa ikabidi sasa niende kwa course ya kuchomelea. Ndio nikarudi tena Kikuyu kwa anko yangu ambaye alikuwa anaitwa John Jane, ambaye alinisaidia hali ya kuchomelea, na yeye alikuwa tu ananifundisha kulingana na ujuzi alikuwa nao. Sasa nikaendelea huko huko, ndio nilikuja nikiwa sasa around 17 years, 18, hapo ndio niliokoka. Nikapatia Yesu maisha yangu nikiwa kijana.
Naam.
Nikiwa huko sasa upande ya Kikuyu Kanyanjara hapo.
Na kutoka hapo sasa maisha yakaendelea.
Sasa kutoka hapo ndio maisha ikaendelea, nikaendelea na kukaa huko. Alafu baadaye baada ya miaka kidogo nikatoka hiyo course, sikuweza maana hakuwa na ile ujuzi mingi ya kuchomelea tu ni vile malipea. Nikaona sasa nikatafuta kazi maana nilikuwa na shida. Ndio nikaajiriwa na mzee mmoja pale Zambezi, alikuwa anaitwa Mwenda Mkoro, kazi ya kuuza bao. Sasa hapo ndio niliweza kutoka nikaenda Zambezi, nika join kanisa la lingine naitwa Healing International Ministry ya Bishop anaitwa Elizabeth Nyajugu. Sasa hapo ndio nilienda nikabatizwa, Nikajazwa na Roho Mtakatifu.
Hapo ndipo uliopokea.
Hapo sasa ndio nilisikia imani kabisa.
Kabla haujaokoka, maisha yako ya uokovu na hiyo ingine tofauti ilikuwa wapi?
Tofauti ilikuwa ni kwamba sikuwa na tumaini. Saa ile mama alikufa nilikuwa na hiyo uchungu wa moyo na nilikuwa na hiyo sasa kushindwa kwani mama amekufa haraka. Na sasa nikawa na uoga mwingi sana katika moyo. Lakini kukaenda katika mkesha siku moja, ndio nikapatia Yesu maisha yangu, nikasikia ile uoga ya maisha na uoga ya kukufa imeondoka. Sasa hapo ndio nilikuwa PCA saa hiyo Kanyajara tu. Hata nilikuwa nikiwa PCA Kanyara. Nilikuja kuhama PCA wakati nilienda Delhi hapo Zambezi, ndio nikajoin hiyo kanisa la kiroho la Bishop Nyajogo. Sasa hapo ndio nilibatizwa na maji mengi, nikajazwa Roho Mtakatifu, maisha sasa ikawa ni maombi na kumtumainia Bwana. Baada ya kukaa huko sasa Zambezi, ibidi sasa nirudi tena Mai Mahiu, maana ile nikaona sasa inabidi nisikae tu hapo, naona ilikuwa tu ni chakula tu ya kukula, hakuna kitu ya kunisaidia. Ikabidi nirudi Mai Mahiu sasa kuweza kuendelea na maisha. Sasa hapa ndio Mai Mahiu ndio nilienda nikajoin na kanisa inaitwa ya Neno kwa kipindi kidogo. Alafu sasa hiyo ilikuwa kitu 20 20 20 2002 2003 hapo ndio nikiwa huko kanisa la Neno nikapata chance ya kwenda Bible School hapa Nairobi, pahali kunaitwa Nairobi Theological College hapa Umoja 3 hapo kwa kanisa inaitwa kwa mission inaitwa Pisma na la Mkorea inaitwa Kim. Na hapo ndio tulianza tukiwa na wengine kutoka Mai Mahiu kama Samuel kule na wengine kama Kibarabara, tukajoin hiyo Bible School. Nikasoma miaka 4. Ilibidi nisome miaka 4 sababu ya bridging course ya kusoma Kiingereza kidogo. Ilikuwa miaka 3, lakini ikabidi nisome miaka 4 kwa sababu ya mambo kama language ya English na lugha zingine. Ndio sasa tukasoma hapo hiyo shule na ilipofikia 2009 hapo ndio niliona sasa miaka inaenda na maisha nahitaji kuoa nikuwe na mke. Na saa hiyo niko na changamoto sababu ile kanisa nilikuwa naenda sasa nilikuwa nimetoka nikajoin Bible School. Kwa hivyo huko nyumbani naenda tu siku leo tumefunga shule.
Wewe ni kama mwanafunzi
Nikawa mwanafunzi tu, maana tunafunga tu mwezi mmoja na nataka kuwa maana sana naona naelekea miaka 30.
na unaoa,
Kwa hiyo naona sasa bado maisha inanikimbiza. Na nikaomba Mungu sana kanisa hili nikapata mchumba. Kwa hivyo tulipoendelea hivyo kwa ile mashida tu kuomba vile Mungu atanisaidia ili nipate kuoa. Ndio Mungu akanisaidia tu kwa njia zake zile tu. Na sasa hiyo nilikuwa nimesha join tukifunga shule, nilikuwa sasa nimesha join kanisa lingine ya elimu huko, nilikuwa naenda biashara kidogo kidogo huko Suswa ya kuuza mayai. Na huku tu mayai hivi. Sasa ikabidi nijoin kanisa lingine huko ya hiyo elimu sasa. Huko ndio nijoin huko, tukaanza kwenda mahali kunaitwa duka moja kuhubiri. Hivyo tukifunga shule tena narudi shule hivyo hivyo. Sasa nilipokuwa nafikiria kuoa, ndio nikaanza kutafuta marafiki, watu, tukaweza nikaanza kutafuta pesa kupeleka mahali. Mara ya kwanza nikapeleka, mara ya tatu sasa nikapewa harusi. Na changamoto ni kwamba sasa nataka nikae Mai Mahiu na sina mahali pa kuabudu Mai Mahiu. Kwangu nilikuwa nakaa tu huko mafuta, huko duka moja. Na duka moja sasa ni mbali kidogo na Mai Mahiu, na huko tena hakuna watu wengine wanaijua. Kwa hivyo inabidi nikuje Mai Mahiu na nikaongea na mchungaji wa bibi yangu ambaye sasa nilikuwa nataka kuoa sasa, anaitwa Reverend Moya, na akakubalisha nifanye harusi katika kanisa la bibi la mke wangu ambaye ni Full Gospel hapa Mai Mahiu. Hapo sasa nilifanya harusi ikiwa sasa 2010 ndio nilifanya harusi ikiwa mwezi wa 5. Sasa hivyo ndivyo imekuwa.
ukaanza maisha mengine.
Sasa nikaanza maisha ya ndoa na tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo.
Hii wakati ambapo unaendelea hivyo na kuendelea hivyo, ulikuwa unafanya kazi gani?
Sasa nilikuwa nafanya kazi tu ya kuuza mayai. Nateremka huko chini tunauza mayai na kuja nyumbani Mai Mahiu, nimepata sasa kurenti nyumba
Oh, kazi ya kuzungusha mayai, mayai ambayo imeiva.
ya kuzungusha mayai kama huko. Hivyo imeiva. Na ile tunauza soko hivyo.
Sasa tukaendelea mke wangu tukaa, nilikuwa nimekodisha nyumba Mai Mahiu hapo, na Mungu akajalia watu mtoto wa kwanza. Na mtoto wa kwanza hakukaa, alikaa siku 7 alafu akapumzika. Alikuwa na shida tu za kiafya akapumzika. Tukaendelea tena, Mungu atakujalia akatujalia mtoto mwingine anaitwa Peter Kiari sasa, hata saa hii yako na Mungu ni mwema, saa hii yako grade 7. Na sasa ndio nikuja kupata changamoto ile kali ni wakati ambao ikiwa 2016 hapo ndio 2015 ndio nianza kushida ya shingo sasa. Na nikapata uvimbe kwa shingo. Lakini kwanza nilisikia kama nikimeza mate hivi nasikia uchungu sana hapa. Nikasikia kama nikahoma. Hiyo kahoma sasa baada ya kukaa sana nikasikia tena kukaa, nikasikia hii imefura pande hii. Imefura pande hii. Na imefura pande hii nikaenda hapo health center ya Mai Mahiu nikapewa dawa. Na kweli ikawa kama imepona. Kukaa kidogo tena ikafura pande hii tena. Nikaenda kwa masista hapo Longonot tena nikatibiwa ikawa kama imepona. Kukaa tena ikafura tena hasa pande hii ilianza. Nikajaribu kwenda hospitali ikakataa. Ikamwambia niende sasa hospitali kubwa ya Naivasha. Nikaenda huko sasa wakaniambia itabidi utafuta matibabu. Wakanipima, wakanipiga picha zote scan. Wakaniambia sasa inahitaji nitolewe ile kasindano kadogo itolewe uvimbe waende wapime waone shida ni nini. Nikaja hapa Kenyatta wakapima hiyo, nikawarudishia huko Naivasha. Sasa wakaniambia kulingana na matokeo inabidi ufanywe hii kipimo kingine inaitwa biopsy. Sasa hiyo na hatuna hapa Naivasha, uende sasa either Nairobi Kenyatta ama Nakuru. Nikaprefer kuja hapa Kenyatta. Sasa Kenyatta ndio nilipimwa, nilipoenda nilikaa kwa laini sana sababu kuna watu wengi sana wanapanga laini kwa hiyo matibabu. Ilibidi ningoje, ninaenda naambiwa kuja mada hiyo ingine, ninaenda naambiwa kuja mada hiyo ingine. Lakini Mungu ni mwema, siku moja nilikuwa na uchungu sana, uchungu. Kumeza chakula lazima nikunywe ile dawa inaitwa diclofenac ndio niweze ndio uchungu upungue niweze kumeza chakula.
Uchungu upungue ndio uweze kumeza. Naam.
Na nikilala hivi kwa pillow, uvimbe sasa imekuwa kubwa, inavuruta mdomo pande moja. Sasa ukilala mdomo inabidi ipanuke tu, unakuta mate imemwaga kila mahala kwa pillow ambayo umelalia. Sasa na uchungu ambao ni uchungu kama ile ya meno. Kama ishaumwa na meno ukasikia hiyo, ni uchungu kama hiyo ambao haiachi. Inauma, inauma, unakunywa diclofenac inatulia kidogo. Naweza kunywa hizo diclofenac kama 5 usiku mzima kabla ikuwa asubuhi umekuja kama mara 4. Na unatumaini kwamba hiyo uchungu itaacha, maana uko laini tu pale kwa Kenyatta unangojea vile utasaidika. Sasa hiyo ndio Mungu alifanya muujiza tu, nisema ni muujiza. Kulikuwa na wanafunzi walikuwa wanafundishwa huko Kenyatta. Ndio nikapigiwa simu na hao wakaniambia, sasa Joseph uko wapi? Niko Mai Mahiu. Tukitaka kukusaidia na wewe tusaidiane. Kuna wanafunzi watu wanafanya mtihani na tukitaka wasaidie kufanya mtihani wakaangalia uvimbe wako unakaaje, tuulize maswali kuhusu na wewe, alafu na wewe tukusaidie vile utatibiwa. Sasa hapo ndio nikaenda, nikamwambia niko hapa ninakuja. Utaanza kuja? Nitakuja. Ndio nikaenda Kenyatta. Nikapewa room fulani hapo. Walikuwa wanafunzi kama 6 hivi. Mmoja anaingia, anaangalia uvimbe, anauliza maswali daktari ambaye anamhoji, maana ilikuwa ni mtihani. Uvimbe huu ni kiasi gani? Inatibiwaje? Hivyo maswali kama hayo anajibu na yeye vile kulingana na vile anauliza mtihani huo. Akimaliza mwingine anaingia. Wote mpaka wao wanafunzi 6. Nilikuwa namaliza kitu saa 10 hivi ya jioni. Na wakaniambia zamani tumesaidiana hivyo na wewe sasa Monday, ilikuwa kama Thursday. Monday kuja, hata ukuje Sunday ulale hapa. Monday uamke kwenda theater. Ndio utoe hiyo biopsy, utoe hiyo kanyama ipelekwe theater. Tujue hiyo tumor imefika level, imefika aje. Sasa ndio nilienda Siku hiyo nikaenda Sunday, na ilikuwa sasa ni mwezi wa 2016 mwezi wa 8 hapo.
Naam.
Ndio nikaenda sasa nikatolewa hiyo biopsy, nikatolewa biopsy, nikapewa kitanda, nikalala, nikatolewa biopsy kwa theater. Alafu sasa nikaambiwa ningojee mwezi mzima. Sasa mwezi mzima nilipogojea nikaenda nikaambiwa kulingana na matokeo ilikuwa cancer stage 2.
Naam.
Hapo sasa ndio nianze kutibiwa sasa. Tena nigojee tena nianze kutibiwa. Na changamoto hizo zote nakumbuka nikianza nikiwa nyuma kidogo. Changamoto hizo ni wakati nimekuwa huko duka moja ama huko Suswa, naenda na kanisa la Elimu sasa, na mke wangu tunaenda na yeye kanisa huko Suswa. Mchungaji akasema tunataka kufungua kanisa Mai Mahiu sasa mahali tuko. Ndio sasa nikasema tutatuma hawa waende wakashikilie huduma kule Mai Mahiu. Ndio mimi sasa tukatuma na mke wangu tukakuja kuanza huduma Mai Mahiu sasa ikiwa 2012 ndio tulianza hiyo huduma. Sasa nimerudi nyuma kidogo. Na wakati tumeendelea hivyo hiyo 2015, 2014, 2015 nilikuwa nasikia maroho inaongea. Inaniambia kwa nini wewe unahubiri? Aidha uache kuhubiri ama tukuue. Maroho inaongea kabisa, nasikia maroho inaongea. Na mimi nawaambia hata mkiniua siwezi kosa kwenda kuhubiri. Lazima injili ya Yesu nihubiri. Sasa ndio nianza kusikia hiyo sasa kufura hiyo. Kaniambia maroho tena sema uache kuhubiri, nasema lazima niendelee kuhubiri. Na Mungu ni mwema. Sasa nimeanza sasa kutibiwa kwa neema ya Mungu. Sasa kurudi mahali nilikuwa. Sasa nimeanza kutibiwa matibabu nimeanza sasa, maana nimesaidiwa na wale madaktari wale
Kupata matibabu. Sasa umeanza at least sasa mambo yameanza kubadilika.
imeanza kufunguka sasa, imeanza kufunguka.
Lakini mambo yako yakakuwa shwari, kuanzia hapo ukaanza matibabu.
Nikaanza matibabu.
Lakini bado unahubiri.
Bado ninahubiri tu.
Ehe.
Bado ninahubiri na ninawaambia watu Yesu ni Bwana.
Ehe. Ehe, na unawapatia tumaini.
Na nawapa tumaini. Hata sasa hiyo naendelea kuhubiri. Washirika wangu walisimama na mimi sana kuniombea, na mimi ninawaombea, na mke wangu pia aliniombea sana. Sasa ndio nikaendelea na kutibiwa, na mimi naenda nikaandikiwa, daktari akaniambia sasa kulingana na ile ugonjwa uko nayo, akaniambia unajua hii ni kansa na iko stage 2. Hiyo jambo lilinishtua sana, maana sikutegemea kitu kama hiyo. Sikutegemea kama naweza kuwa na kansa, nilifikiri tu ni ugonjwa ingine, pengine infection na maji ingine. Na wakati huo nikaambiwa sasa itabidi uanze matibabu. Na matibabu ile utakuja tuangalie vile kulingana na madaktari wataamua. Kuna siku inakuwaga madaktari wote wanakogamana kwa room moja hivi.
Waamue mambo yako.
Waamue mama yako, wanachukua file zako na watu wengine ambao kwa katika laini wanaangalia. Wanasema huyu ataenda njia hii, huyu ataenda njia hii. Sababu matibabu ni mara nyingi. Kuna matibabu unaweza ambiwa wewe sasa kulingana na ile ugonjwa unaweza enda hiyo inaitwa biopsy, ile radiotherapy, ile kuchoma na ile miale.
Ehe. Chemotherapy.
Ama uende chemotherapy na uende radiotherapy zote mbili. Ama uende operation alafu rudi chemotherapy alafu malizia na radiotherapy. Sasa mimi nikaambiwa kulingana na vile tunaona hii yako stage 2 utaenda tu radiotherapy session 30.
Naam.
Sasa ndio nilianza kuenda kila siku, naenda kila siku, natoka Mai Mahiu asubuhi sana saa 9.
Ukienda Kenyatta.
Kilienda Kenyatta, naenda session moja namaliza, kesho tena naenda hivyo. Ile matibabu inakula mwili sana, hiyo madawa inafinyilia mtu sana, unasikia tu kama vile mtu mjamzito, mama mjamzito unasikia kutapika tu, kutapika tu.
Oh, unasikia tu kutapika katika hiyo hali, lakini bado unahubiri kila Jumapili.
Sasa imebidi sasa kuna watu walikuwa wanisaidia kuhubiri, mke wangu nitulie kwanza maana singeweza saa hiyo.
Oh, utulie kwanza. Ehe.
Ilibidi sasa ni mke wangu ashikilie Na wale watu walikuwa wanatuma pengine kutoka kanisa letu main huko Suswa.
Ningependa kujua mchungaji, baada ya muda usio kwa mrefu, ningependa tuchukue mapumziko mafupi. Lakini tukirejea, ningependa kujua katika hiyo hali ambayo ulikuwa ukipitia, ulikuwa ukihisi vipi? Wewe ni mchungaji ambaye anapitia changamoto kama hizo, mtu ambaye unaombea watu, unawapatia tumaini, unawaambia mtapona, lakini wewe ugonjwa unakusonga sana. Hisia zako zilikuwa ni zipi? Na hakukufika siku hata moja mtu wa familia kama Ayubu akakwambia kwani wewe na wewe? Ningependa unijibu hilo baada ya kuchukua mapumziko mafupi. Na mpenzi mtazamaji, usiende mbali, kwani tutarejea na simulizi zaidi ya mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Changamoto za Kiroho awamu ya pili, tukiendeleza simulizi yake mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Karibu tena mchungaji.
Asante sana.
Tunashukuru sana pia kwa kuzungumzia maisha yako na simulizi yako. Mna swali ambalo nilikuwa nimekuuliza kabla hatujaenda mapumziko kuhusu hisia zako wakati huu ambapo ulikuwa ukipitia changamoto nzito.
Niseme kulikuwa na hisia sababu nilikuwa naona saa ingine, unajua sio kila wakati mtu anakuwa na nguvu. Saa ingine nilikuwa nasikia kweli niko weak sana. Saa hiyo kwanza kupitia hiyo matibabu hiyo nilikuwa nasikia mwili ikiwa dhaifu sana. Na shida ni kwamba sasa hakuna kitu unakula inapumzika kwa tumbo, unasikia tu kutapika, harufu zote ukisikia unasikia tu kutapika. Na mwili ilikuwa imeenda chini sana, nilikuwa na kilo chini ya karibu 30 something kilo zangu. Sasa nilikuwa nahisi sijui, kwa kila siku naona kama hakuna tumaini. Hata kuna siku nilikuwa nikirudi Kenyatta, nikurudi Mai Mahiu sasa, nikiwa tu pale Keneni nikaangalia tu hivi. Na nikawa Mungu, si ungeruhusu hii gari ianguke tu mimi nikufe peke yangu, lakini hao wengine hakuna mtu atakufa. Sababu nilikuwa nimeona kweli si kama nitaishi ama nitamalizwa na hizo madawa. Na kwa hivyo kuna wakati nilikuwa nasika tena, kuna jambo lingine sasa nakuta watu wengine wanaongea. Sababu kuna mtu nilikuwa amesikia akisema, unajua huyo mtu alikufaga. Na ninasikia kweli, na mtu akaniambia, haya, mimi niambia ulikufa. Kwani uko hai? Alistuka kuniona sababu alikuwa mabua na mtu mmoja alienda Suswa akapali nafanyia biashara sasa. Mtu ambaye akasema huyo jamaa alikuwa anaita afya. Nilikuwa naita afya mayai nikiuza biashara yangu. Nilijua usema afya mayai ilikufaga. Sasa mimi nakutana na mtu ananiambia, si mimi niambia ulikufaga. Sasa anasuka kuniona. Hiyo jambo liliniuma sana, nikashindwa gai. Kwani hata watu walikuwa wanaona mimi nimekufa. Sasa hiyo sasa ikaniletea hisia nyingine. Kwa hivyo kuna wakati nilikuwa nasikia kweli sina nguvu, lakini nashukuru Mungu sababu kuna watu walikuwa wananiambia sana kama wachungaji ambao tunakuwa fellowship moja na wao huko Mai Mahiu, inaitwa New Pastors, Mai Mahiu Pastors Fellowship. Hawa nitia nguvu. Tena kuna siku nilikuja hapa nikawa sina tumaini kabisa, ninasikia uchungu mwingine sana, uchungu mkali sana. Sasa hiyo nilikuwa nina katika siku ya 17 ya kuchoma. Sasa nikiwa hapa tu Nairobi hapo Kenyatta, nimefanyia radiotherapy, bado uchungu inaendelea tu, inaendelea. Nikafika sasa nitafanya nini? Mungu akanisaidia tu nile tu lunch hour hapa tu kwa ilikuwa siku ya Wednesday pale kwa Harrison Ng'ang'a. Hapo sasa ndio nikaenda na yeye akaniombea na nikasikia kweli tumaini. Tena ile uchungu nikasikia sasa imeisha. Sasa nikabaki sasa niko na shida tu ya ile maumivu na kukosa nguvu mwilini, lakini ile uchungu nikasikia imeisha. Kwa hivyo kuna changamoto nilikutana nazo nyingi sana katika wakati ule wa kupitia ile kipindi na watu tena kuongea na lakini hiyo ikanivunja moyo sababu nilikuwa na tumaini. Na katika washirika wangu nao walinitia nguvu sana, hata kama walikuwa naona kana kwamba pastor wetu amefinyiliwa, lakini hakuna hata mmoja wao aliacha imani.
Walikuwa na tumaini.
Walikuwa na tumaini sana katika kupona kwangu.
Naam.
Hata saa ingine walikuwa wananitia moyo, pastor utapona kwa jina la Yesu. Na walikuwa wanaomba sana, hata kufunga walikuwa wanafunga sana na kuomba Kwa ajili yangu.
Kwa ajili yako.
Hata watoto wangu pia walikuwa naomba sana. Mke wangu na yeye pia alikuwa ametafuta kikundi ya kuniombea, na walikuwa wananitia nguvu sana katika,
Kwa hivyo ulikuwa na kikosi ya kuku ilikuwa inakupeleka mbele zake Mwenyezi Mungu.
ilikuwa inanipeleka mbele za Mungu.
Amen. Na mwishowe?
Kwa hiyo na mwishowe ndio nilimalizia ile matibabu ambayo nilikuwa natibiwa, na that session zikaisha. Sasa ile uchungu nikasikia kweli imeenda imeisha. Sasa nikuligain nguvu, nikaanza sasa kula chakula mpaka nikakuwa sasa na nguvu na ile shida, nikaenda, nilikuwa naenda clinic kuangaliwa, naambiwa sasa hii shida inaenda ikiisha.
Amen.
Mpaka ile shida ikaenda ikaisha.
Amen.
Na mpaka wa leo sasa nilikuwa 2016 naona Mungu aliniponya nikaisha kabisa.
Amen.
Hata ile changamoto nilikuwa nayo ya shida ya kukula, maana sikuwa naweza kukula, nilikuwa nakula tu kila kitu ambacho ni liquid. Sasa naweza kula kila kitu na nashukuru Mungu. Sasa hii ni mambo ya hiyo ikarudi nyuma. Kwa hivyo nimesema Mungu alinitendea makubwa sana, kwa hiyo na siwezi kosa kumshukuru Mungu, sababu kila siku nakumbukaga hiyo, nasema Mungu ni asante.
Amen.
Amen.
Asante sana mchungaji. Pengine katika hiyo safari yako umeelekea hivyo, baada yako ya kupona, hiyo nilikuwa wakati wako mzito sana katika changamoto ya wokovu ama katika safari yako ya kuwa katika kazi yake Mwenyezi Mungu. Na pengine because umetaja kuhusu one of your difficult moment, which is one of your most wonderful moment ndani ya ministry ama ndani ya huduma.
Bado kuna changamoto zingine, maana kuna wakati nilikuja nikapata accident. Sisema nimepata ajali, kwa hivyo bado changamoto haijaisha bado.
Utapata ajali tena.
Sababu wakati nimepona sasa na nimekuwa na nguvu, ikiwa mwaka 2023 August ndio ilikuwa last year nimepata accident, nilikuwa na pikipiki.
Naam.
Na hii pikipiki nilikuwa nimebeba mtoto wangu.
Ehe.
Tunakuja tu kuelekea pale za Kikuyu na pikipiki.
Ehe.
Na ile mlima ya kutoka huko inaitwa ya Kinenia hapo, ukienda pale chini, lori nao imetoka na huku juu, na wakasema ilikuwa imekata brake. Ndio nilikuta sasa tumeogana lori kwa kichwa na pikipiki. Na kustukia nikajikuta niko chini ya lori. Chini ya lori ilikuwa lori kubwa sana. Mimi na pikipiki tuko chini ya lori.
Naam.
Na ile lori nayo imenikalia, nikasikia kama imekanyaga hapa. Hapa imenifinyilia kabisa. Nikasema hiyo lori imenikanyaga. Wakasema rudisha lori nyuma, tutoe mtu umekanyaga mtu. Kurudisha nyuma nikasikia nimekuwa relieved, nikatolewa. Saa hiyo nasikia hapa ndio nimefinyiliwa kabisa. Saa hiyo macho imepotea hata sioni. Lakini muujiza mkubwa ni kwamba, muujiza wa kwanza ni kwamba mtoto ule nilikuwa nimebeba hiyo kialie hata hakuguzwa. Sijui alitolewaje kwa pikipiki akawekwa huko kando.
Lakini alitoka akiwa salama.
Alitoka akiwa salama kabisa.
Amen.
Mimi hapo nikatolewa hapo sioni, nikapelekwa hospitali ya Mai Mahiu. Ndio hiyo wakasema hapana, mpeleke Naivasha. Naivasha wakasema hapana, mpeleke huko Nakuru.
Naam.
Sasa Nakuru ndio nikaenda nikapelekwa, nikaanza kutibiwa Nakuru. Nilienda theater sijui siku ya 5 ndio nilienda theater nikafanyia operation ya kwanza. Nikawekwa chuma ya maana nilikuwa nimevunjika hapa, nikawekwa chuma ya kuvuruta mguu hivi ilale ikaenda chini hivi. Ya kukaza mguu ndio ikue irudi straight.
Naam.
Sasa wakati huo nimekazwa na hiyo chuma, hiyo mawe inavuta mtu sana. Nilivuta sana hiyo chuma ilikuwa imenivuta sana. Na nimechoka sana, nime maumivu kali. Hapo ndio niliona kama ni maono. Nikamuona Bwana Yesu. Naye Bwana alikuwa mkali sana. Mkali sana, kama ilikuwa kama kigajo training ya maaskari. Akaniambia, ni ndoto, ni maono naona.
Sasa hii ni ndoto.
Kama maono tu imekuja hivi. Akasema kuna mtu alikuwa hapo karibu na mimi sasa. Wana hawa wako moja na Yesu. Akaniambia ile maneno umeruhusiwa kusema hapa, unasema yes sir. Yes sir. Haya, akaniletea watu Wa kutoka huko Nigeria. Wamama wakiiba, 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 vizabao wanafugaga hivyo, wanaiba, wanaiba, wanaiba. Akaniambia, unaona hawa wanapenda kuabudu watu na usiwahi kubali wa kuabudu. Inasema yes sir. Wanaondoka, naletewa wengine Zimbabwe, naletewa watu wakuja wakidansi, wakidansi, unaona hata hawa wanapenda kuabudu watu, usiwahi kubali wa kuabudu. Nasema yes sir, wanaondoka. Wakaleta vikundi nyingi za watu mpaka manchi nyingi. Na wa mwisho kuletwa kwangu walikuwa ni hawa watu wanaoana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Nikamwambia unaona hata hawa nitakutuma kwao na usiwahi fanya kama wao. Nasema yes sir. Sasa hiyo nimekazwa sana ile mawe. Nakumbuka hiyo kukazwa sana. Ndio sasa ile maono ikaweza kuondoka. Na kwa hivyo nikaendelea kutibiwa na nikawekwa, baada ya siku chache nikawekwa chuma. Kuna chuma iko hapa mpaka saa hii. Hapa hii hip joint imewekwa chuma hapa. Na nikapona nikatoka hospitali.
Amen.
Na saa hii niko na nguvu na natembea, sitembei na mti tena. Nilikuwa natembea na miti, saa hii natembea vizuri na mguu.
Amen.
Hiyo ni muujiza Bwana ametendea mwingine.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana mchungaji.
Amen.
Na pengine miaka 5 kutoka sasa ungependa kuwa wapi kihuduma?
Mimi kihuduma ile naona ni kwamba Bwana ameniita katika mataifa na nimeendelea na huduma, na ninaomba Mungu sana sababu naona miaka ambayo inakuja Mungu akinipa kibali. Sasa hii huduma yangu ni kidogo tu, haijakuwa sana. Na ninaomba Mungu ya kwamba niweze kujenga hata kama ni city ya kuhodu watu wa mataifa. Sababu naamini watu kutoka Nigeria, wengine South Africa, wengine nchi zote watakuja. Niwe na city ya kuwahold na niweze kuendeleza kazi ya Mungu kwa njia hiyo. Juzi nimekuwa na washirika wangu wakakusanyika hapo, wakasema pasa, pikipiki iliisha, tunataka tutafute gari kwa imani. Na sasa tukafanya mchango hivyo, tukasema ni mambo ya kusacrifice, tukasema kanisa tufanye mchango lakini mtatoa sacrifice. Maana mnajua hata mimi niliitishwa uhai wangu wakati nilikuwa nahubiri nikaletewa kansa na sikurudi nyuma. Kwa hivyo ni kusacrifice, kila mtu ako nacho. Kama tutakuwa kusacrifice tuweze kupatia mchungaji kitu ya kumbeba. Na ikawaje tukawa wachache, tulipata kitu kidogo, hatujajaza bado, tunaendelea kutafuta.
Amen.
Na tunaamini tunanunua mpaka tunanunua kununua shamba ya kujenga city. Hiyo ndio naamini hivyo. Na ninaamini kwamba nitaenda kwa mataifa nikiwaambia Yesu, Yesu ni Bwana.
Amen.
Na ninaamini Mungu atanisaidia kwa hiyo.
Amen.
Na
Asante sana mchungaji kwa muda wako. Kwa sababu tu ya muda, ningependa tu kukupatia dakika chache tu usalimiane nyumbani.
Amen. Mimi nasalimia watu wangu kule nyumbani, mke wangu Nancy Joki pale ako nyumbani anafanya kazi ya kusomesha watoto. Nasalimia watoto wangu pia, ninapita Kiali, Dandigo na Mathio Kagunyi, nawasalimia sana, Mungu awabariki sana, amekuwa baraka kwangu. Kanisa langu pia la Elimu pale Mai Mahiu Hope Life Center, Bwana wabariki. Na pia kuna bishop wangu Mathenge na wachungaji wote tunahudumu nao pale kanisa la Elimu Hope and Victory Center, Bwana wabariki sana. Wachungaji wangu wote tuko pale Mai Mahiu, New Mai Mahiu Pastors Fellowship, Bwana wabariki. Na pia kuna wachungaji wale ambao kuna wachungaji wote wa Mai Mahiu, Bwana wabariki sana, nimewasalimia. Na pia nasalimia wale wote ambao wako na shida ya kansa, pengine uko na uvimbe mahali, usikufe moyo. Bwana akutie nguvu na Bwana akuponye.
Na asante sana mchungaji, pia sisi tunashukuru sana kwa fursa hii ya kuzungumza nawe siku ya leo.
Amen.
Asante na Mwenyezi Mungu akubariki.
Amen.
Nawe mpenzi mtazamaji, asante kwa kujumuika pamoja nasi katika kipindi chetu cha siku ya leo. Jina langu ni Kelvin Kariba. Hadi wiki ijayo, tunasema shalom.